Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana kwenye habari zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na video moja ikimwonyesha mwanadada Zuchu akiwa anacheza. Sasa watu wamekuja kumsifia kwamba wasanii walio wengi hasa kutokea East Africa wanakuwa wanafeli kwenye majukwaa kwa sababu ya kutokujua kucheza. Hapa wanampongeza Zuchu kwamba ndo msanii pekee wa kike ambaye jukwani akiingia basi akiwa na dancers anacheza nao vizuri. Ndio maana wanasema kwamba amefanikiwa na anapita kwenye njia za Diamond Platnumz. Ukiangalia wasanii pale WCB ambao wakipanda jukwani basi atacheza hata kuliko hata madensa, basi Diamond yuko vizuri sana, ni wa kwanza. Lakini pia wasema kwamba Zuchu pia ni msichana ambaye anapita kwenye njia za Diamond. Ukiangalia pia ni msanii ambaye anaimba lakini pia anacheza, anaimba anacheza. Ndio sifa ya msanii kuwa full package, kwamba unapoenda kwenye jukwaa sio tu kuimba, unaambia piga kelele, nyosha mikono, fanya nini, lakini pia wewe ukiwa unacheza, unakatika, unafanya nini, basi watu wanafurahia show yako kupitia uchezaji wako. Wanaweza kawa wasizielewe nyimbo zako, lakini kwenye kucheza tu ukawakosha kweli kweli, wakasema kwamba yes, tuliweza kuenjoy show ya Zuchu, ilikuwa ni kabambe kweli kweli. Sasa kuna video ambayo imeweza kupostiwa hapa. Kuna peji moja udaku imeweza kuposti hiyo video ikimwonyesha Zuchu akiwa na mdada mmoja hapa akiwa anajaribu kucheza, wanaonyeshana ufundi wa kucheza. Zuchu pia anaonekana yuko vizuri kwenye swala la kucheza. Yuko safi, yuko poa kweli kweli. Huyu hapa kaja kusema kwamba kaja akaposti video, mtu angalie kwanza. Kabla kuangalia akaja sema kwamba Zuchu ukiachana na kuimba pia kwenye kucheza yupo vizuri. Yaani kwenye kucheza anajitahidi sana. Ndo kitu ambacho kinamfanya pia aendelee kuonekana ni tofauti na wasanii wengine wa kike kutokea Tanzania. Wasema ukiachana na kucheza pia ubondia unamfaa. Hana sura lakini huyu mwanamke. Wasema sio kuimba na kucheza tu. Mondi pia tumsifie kwamba anakojoa pazuri bana. Sisi wenye mademu wa kawaida tu ndo tunaelewa, ila wenye midemu ina sura nzuri halafu michafu huko chini hawawezi kuelewa. Lakini Zuchu inaonekana yuko vizuri sana kila idara, afu pia mtoto wa Kiislamu ni msafi pia. Zuchu ni msafi mpaka inaonekana kabisa wazi wazi. Wasema wewe umejuaje kama Chibu anakojoa pazuri? Hebu acheni unafiki. Ulimchungulia Zuchu. Wasema kwamba kuna mmoja anacheza kama kabanwa na mkojo. Wasema hao ni wateja wako, utamuzia nani? Wasema kwamba tu comment haraka haraka kabla hawajafika wale wa huduma za dada poa mpaka mkoani. Wasema kwa kweli Zuchu mimi nampenda kwa kweli. Yaani mimi Zuchu hata akitangaza viingilio vya 200,000, kama nina pesa lazima nikaingie kwenye show yake. Mimi nampenda sana kwa kweli. Sijui ni kwa nini nampenda, lakini nampenda tu. Lakini Zuchu kapigwa pasi, lifikirieni pia na hilo. Mwangalieni ambavyo alivyo flat kwa nyuma kama vile kapigwa na pasi. Wanasema kanajitahidi bana ise, ila ana mwili mzuri Zuchu, tuacheni tuongee yote, lakini Zuchu ana mwili mzuri sana. Wasema anacheza vizuri, amerelax na ndo sifa ya msanii. Diamond anawawini wasanii wenzake Tanzania kwa sababu ya kudance, ya kucheza. Harmonize hajui kucheza. Rayvanny ndo hajui kabisa. Alikiba ndo hajui, hajui, hajui tena. Na wasanii wengine wote kina Jux wakienda jukwani wao ni kuimbisha tu fans wao, lakini kwenye upande wa kucheza hawawezi. Diamond anaingia jukwani, haimbi hata nyimbo yake, anaweka sebene, anaanza kucheza, anaonyesha ufundi wa kucheza, lazima mashabiki watampenda tu. Sasa hao wengine ni kwenda tu kuwapigisha kelele watu, mwisho wa siku watu tunachoka, tunakuwa bored. Msanii inatakiwa uwe full package, ujue kuimba na kucheza pia. Zuchu naona kama amebanwa na hiyo nguo au yuko maana hana uhuru kabisa. Inaonekana Yuko period. Sasa kwamba inapoingia alfajiri ya siku ya Arafa inapasa kutamka kwa wingi maneno yafuatayo ambayo ni maneno bora kabisa aliyoyatamka nabii pamoja na manabii kabla yake, kama alivyosema nabii, dua bora kabisa ni dua katika siku ya Arafa, na maneno yaliyo bora kabisa aliyosema mimi ni manabii kabla yangu ni okay, naona la ila ila okay, mambo ya dini hapa nilikuwa sijui. Huyu anasema kwamba they will not understand how hardworking you are. Zuchu unajipambania sana. Zuchu unapambana kweli kweli, unataka kuhakikisha mziki umekaa sehemu yako. Unasema unateswa na weusi katika mapaja. Okay, matangazo. Wanasema kwamba asante Zuchu, jamani Zuchu ana mimba, kataeni kubalini, nimegundua hicho kitu, Zuchu ni mjamzito. Angalieni tu kwanza hizo video zake, utagundua kabisa huyu binti ana mimba. Zuchu, Zuchu na kuita mara tatu, wewe ni mjamzito. Wanasema kwamba bado sana hajui kucheza, aendelee kujifunza tu, lakini kusema kwamba anajua kucheza hapo mimi nakataa. Kamekuwa kama kanzi. Sasa kwamba Angel nizani ana mimba. Sasa kwamba mimba au macho yangu mimi naona kama vile wote hawa ni wajawazito. Diamond sio mtu mzuri, atakuwa ameshawakunja wote ni wajawazito. Anajua kucheza wapi jamani? Kamwili jamani, ale anenepe kidogo, ila viziwa vyake jamani ni viduchu jamani, hadi raha. Nasema Zuchu ni yupi hapo? Hivi uchawa tu wala hajui kucheza, acha kuzalilisha kazi za watu. Hiki kitumbo cha Zuchu nyie amnakielewa? Atakuwa na mimba huyu mtoto, sio bure. Sidhani kama huyu mtoto hana mimba, sio bure. Nasema tena Zuchu ni mjamzito. Wanasema kwamba mbona kama vile huyu dada tayari ameshabendishwa. Mbona kama vile huyu dada ameshabendishwa, kuna kitu hakiko sawa, kuna kitu hakiko sawa. Wasema jamani, mwacheni basi Zuchu wetu, ajue asijue ni yeye, ajue asijue ni yeye, hayatuhusu, mwache, mwacheni. Mambo ni mengi kweli kweli. Mambo ni fire, mambo ni mengi, muda ni mchache. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, au comment yako hapo chini tunayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baada ya tokea makingoni gusa mara moja, maana yake hapo kuhakikisha kabisa kutani on notification kila kupostia, uone kwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa hizi ambazo kila siku sisi tunakuwa tunapita nazo kwa wakati. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa hizi ambazo daily sisi tunapita nazo. See you wasosi kwa taarifa na updates za kutosha. Chao.